Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunazileta salamu zetu kwenu mnaotufuata katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana Yesu awabariki, Bwana Yesu awe pamoja na sote kwa ujumla.
Nifike ng'ambo salama,
Leo tumepata tena baraka na neema hii ya kuweza
safari ya imani na kutazama Yesu, nataka
kukaribia nafasi hii kwa kumhudumu Kristo kupitia neno lake.
ng'ambo salama,
Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ametuazima tena pumzi yake ya uhai.
mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga niangamize.
Jina lake libarikiwe, jina la Yesu lisifiwe. Leo tutakwenda kusoma neno la Mungu ambalo litatufundisha kuhusu watu wanaojibadili katika kumhudumia Mungu. Tutasoma neno ambalo litatufundisha na kutujulisha namna twaweza kuwaepuka watu hawa, maana kwa ulimwengu wa leo, na hawakuanza kwa ulimwengu wa sasa tu, walikuwepo tangu awali. Tutajifunza hili neno ambalo linatuambia kwamba wako watu ambao wanajibadili, wanajivika ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu mia kwa mia. Lakini wanajiingiza katika kazi ya Mungu ili waweze kuwapotosha walio wengi. Kumbe tuwe makini kwa wale wanaotujia wakijifanya kuwa wana wa Mungu na ni wana wa Ibilisi. Maana wanasema Mungu Mungu vinywani mwao, lakini hawana Mungu mtakatifu maishani mwao. Lakini wanaweza kusema Mungu au Yesu kwa vinywa, ila matendo yao wako mbali na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunapashwa kuwa makini katika hali ya kuaminia watu. Twapashwa kuwa werevu sana na waangalizi zaidi wa kuweza kuangalia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ili tusiweze kudanganywa na hawa ambao wanaojibadili. Ni waongo, ni wanafiki, lakini wanajibebesha neno la Mungu na jina la Yesu ili waweze kuwaangamizisha walio wengi, ili waweze kuwapotosha wengi. Kumbe tuwe makini wana wa Mungu, tusitembee hovyo, tusidanganywe, maana vya kudanganya ni vingi. Ndio maana neno la Mungu linasema ati kwamba tusiitike kila sauti iitayo, tusiwe wepesi kuitikia kila sauti iitayo, twaweza kupotezwa, twaweza kupotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Twende tuangalie wadanganyifu ikiwa walikuwepo na wanazidi kuwepo hata sasa. Tuangalie neno la Mungu katika Wafalme wa Kwanza sura 14 mstari wa kwanza hadi 18. Tuangalie huyu mtu aliweza kujibadili ili kwamba aweze kumdanganya mtu wa Mungu. Ili na wewe unayenisikia usiende hovyo hovyo. Ulimwengu umechanganyikiwa, ulimwengu umezeheka, ulimwengu umechafuka. Watu wameuharibu ulimwengu isivyo kawaida. Watu ni waongo, ni wanafiki wa kujibadili. Wanajifanya kuwa makondoo, watumishi wa Mungu, lakini ni wajumbe wa Ibilisi mia kwa mia. Lakini wanajibadili, wanavaa jina la Yesu, lakini matendo yao ni mapotovu. Tuangalie Wafalme wa Kwanza sura 14 mstari wa kwanza hadi 18. Upya. Yeroboamu akamwambia mkewe, ondoka tafadhali, ujibadilishe wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu, ukaende Shilo. Tazama, yuko huko Ahiya nabii aliyeninena mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa. 3. Twaa mkononi mikate 10 na kaki na mtungi wa asali, ukamwendee, naye atakuambia kijana atakuwaje.
Akafanya hivi mkewe Yeroboamu. Akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya. Basi Ahiya hakuweza kuona kwa kuwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee wake. Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi hivi na hivi. Umwambie, kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine. Ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake akiingia mlangoni, alisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Nenda umwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe, walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu. Lakini umekosa kuliko wote waliokutangulia, umekwenda kujifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka, unikasirishe na kunitupa nyuma yako. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yako Yeroboamu, nitaleta mabaya juu ya nyumba yake Yeroboamu, nami nitamkatia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli, nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake Yeroboamu. Kama mtu aondoavyo mavi, hata kama mtu tuanzie kwa hii 10. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yake Yeroboamu, nami nitamkatia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli, nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake Yeroboamu, kama mtu aondoavyo mavi, hata itakapokwisha pia. 11. Yeye afaye wa Yeroboamu mjini, yeye afaye wa Yeroboamu mjini, mbwa watamla; afaye mashambani, ndege wa angani watamla, kwa kuwa Bwana amelinena hilo. 12. Basi ondoka urudi nyumbani kwako, na miguu yako itakapoingia mjini, huyo kijana atakufa, na Israeli wote watamlilia na kumzika, kwa maana ndiye peke yake wa Yeroboamu atakayeingia kaburini, kwa sababu limeonekana ndani yake jambo lililo jema kwa Bwana Mungu wa Israeli nyumbani mwa Yeroboamu. 14. Tena Bwana Jiinulia mfalme wa Israeli atakaye iharibu nyumba ya Yeroboamu siku ile na nini tena hata sasa. 15. Kwa kuwa Bwana atawapiga Israeli kama manyasi yatikiswavyo majani,
Mashaka
naye atawang'oa Israeli katika nchi hii njema njema aliyowapa baba zao, naye atawatawanya ng'ambo ya mto, kwa sababu wamejifanyia maashera yao wakimkasirisha Bwana. Naye atawatoa Israeli kwa ajili ya makosa ya Yeroboamu aliyoyakosa, ambayo kwa hayo amewakosesha Israeli. Basi mkewe Yeroboamu akaondoka akaenda zake akafika Tirza. Naye alipofika kizingitini kwa nyumba, huyo kijana akafa. Israeli wote wakamzika, wakamlilia sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa mkono wa mtumishi wake Ahiya nabii.
wewe
Amen. Amen, amen, amen. Jina la Bwana liinuliwe sana. Hili ni neno ambalo linahuzunisha wapendwa. Hili ni neno gumu ambalo linatia hofu kwa moyo wa mwanadamu. Hili ni neno ambalo tunaliona kama vile tunapotazama Wakristo sisi. Bwana tusaidie sana. Wakristo sisi wa leo wengi sana wamejengea, yani misingi tuliyoijengewa ni misingi mibaya, mibovu sana. Maana Wakristo wametengenezewa misingi
nishinde, nisaidie katika majaribu
ya kuonyeshwa kwamba waumini wanapaswa kuwa na mahusiano makubwa mbele ya wachungaji au mbele ya makuhani wao kuliko kufunzwa namna twaweza kuwa na mahusiano yetu mazuri makubwa na Mungu. Hapa ndipo misingi ya madhehebu iliweza kuonekana kwenda vibaya kuliko watu wafunzwe namna ya kujenga mahusiano yao mema na Mungu. Watu wamefundishwa madhehebuni kuweza kujenga mahusiano mazuri makubwa na wachungaji na manabii na mabishope wao au na makuhani wao au na mapasta wao. Yaani wanatutengenezea kuwa na mahusiano makubwa mazito na wachungaji kuliko kufundishwa kuwa na mahusiano mazito makubwa na Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo sheke iliingilia. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo maana wengi wako wanadanganya, wengi wako wanapotoka, wengi wako wanajiundia. Leo tunaona makanisa yamekuwa elfu elfu, lakini wokovu hamna, wa kutubu hamna, wa kubadilika wachache sana, wachache ndio wanatubu na kubadilika. Lakini angalia makanisa, hesabu ya makanisa kwa leo imekuwa kama vile mabusiness, imekuwa kama vile tumaduka maduka, yani ni tule tumasoko twa magengeni. Yani Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atuhurumie hakika, ili kwamba tupate kusimama imara. Angalia neno la Mungu limetufundisha hivi ya kwamba huyu mfalme Mungu alimupatia, akanyang'anya ufalme kwa nyumba ya Daudi, akampatia huyu mfalme Yeroboamu. Lakini huyu Yeroboamu alipoona amepewa ufalme wa kutoka kwenye nyumba ya Daudi, neno la Mungu limetuambia ya kwamba akafanya maovu machoni pa Mungu, akaenenda katika hali ya kuabudu miungu, akaenenda katika hali za kuleta naye vipandikizi vya kupandikiza kwa Mwenyezi Mungu, akijua kwamba hili huwa linamsikitisha Mungu. Angalia kwa siku za leo, angalia kwa ulimwengu wa leo, watu wengi wamepandikiza Mungu na business, wamepandikiza kazi za Mungu na biashara, huku wanajisaulisha kwamba Yesu hapendi mambo kama na hayo. Maana alipokutana wakifanya biashara ndani ya nyumba ya babai, neno linatuambia aliwararua, aliwapiga. Lakini leo watu wanafanya business, wanafanya biashara katika kazi za Mungu, wanajikamatisha Bible, wanajikamatisha neno, lakini ni wafanyabiashara wa kutakata. Watu wanajishikisha neno la Mungu, wanaenda katika madhabahu, wanafanya, wanahudumia, eti wanamhudumia Mungu, lakini wanatafuta pesa na vipato, wanaabudu miungu madhabahuni pa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema eti wakati huo ati mnapoona mahali patakatifu pameingia unajisi, jamani tuvae silaha ili tuweze kushinda hizi nyakati tulizomo. Ni mbaya, ni ngumu. Maana unapoona mambo ambayo yanafanyika kwa madhehebu, unapoona mambo ambayo walioitwa na Mungu wanayoyafanya walipokengeuka, wanaleta miungu na mitishamba kwa makanisa, kwenye madhehebu, lakini wanasema bado wanamhudumia Kristo Yesu, na wanajua Kristo hapatikizwi na miungu. Maana Mungu mwenyewe alisema, mimi ni Mungu mwenye wivu, sitaki kuchangiwa na miungu mingine. Hapo ndipo naona Bwana analeta uraruaji au uangamivu, maana yeye ni mwenye wivu. Leo watu wamejaza kwenye madhehebu, wanafanya kama huyu mfalme Yeroboamu aliyoyafanya. Wanaenenda katika mitishamba, lakini wanarudi tena kwamba wanamhudumia Mungu, wanasema Yesu, wanasema Mungu, wanasema sisi ni watumishi, mnapaswa kututii na kutunyenyekelea, lakini wanaleta miungu ya kigeni katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Bwana tuhurumie. Hakika kazi za Mungu zimevurugwa na hawa ambao wanaonekana ni makuhani, na hawa wanaoitwa ni manabii, na hawa wanaoitwa ni watumishi wa viwango mbalimbali. Mungu wetu atusaidie sana. Niliwahi kumsikia mama mmoja akinilalamikia na kunipa malalamiko hayo, akaniambia, mtumishi wa Mungu nisaidie, naona kama vile mtu anakosa mahali pa kuweza kusemea uchungu wake au siri yake ya ndani kwa kutubu au kwa kuweza kusema yale ambayo ameona yamemtatiza, aidha magonjwa, aidha shida mbalimbali. Yule mama kaniambia kabisa kwa uchungu mwingi, akasema nilikuwa na shida hii na hii, nikamwendea pasta wangu. Huyo pasta wake akamwambia, alipomwambia akamwambia, oh, hakuna shida, mimi ninajua atakaye kusaidia kwa shida hii. Magharibi aliniambia, ilipofika jioni, yule mchungaji akamletea dawa hizi za kienyeji kutoka kwa mfumo. Akamwambia, sasa pasta, umetoa hizi dawa wapi? Akasema, mimi nina mfumo wangu, nina mtaalamu wangu au mganga wa kienyeji. Akamwambia kwamba hizi dawa amezitoa kwa mganga wake wa kienyeji, anaweza kumsaidia na huwa anasaidia watu wengi. Bwana Yesu tusaidie sana. Huyo mama kaniambia, nilishtuka, nilipatwa na butwa kuona mchungaji wangu wa kanisani, sio wa kilabuni, sio eti ni mwalimu wangu wa masomo, ni mchungaji wa kanisa titilere anayesimamia kanisa, ananiletea dawa, ananiambia kwamba amezitoa kwa mfumo amezitoa kwa mganga wake, na huyo mganga wake wa kienyeji huwa anamsaidia kwa mambo mengi. Akamuuliza, sasa pasta, mbona wewe unaniletea mganga wa kienyeji kwamba ndiye atakaye nisaidia kwa shida hii? Sasa wewe mbona unatufundisha kwamba Mungu anaweza mambo yote? Sasa huyu mganga ndiye anaweza kuliko Mungu. Pasta akamwambia kwamba Mungu alisema wajisaidie naye atawasaidia, watu wajisaidie naye atawasaidia. Huyo ni mchungaji ambaye sio kwamba amemaliza miaka 5 tu wala 10 kwa huduma, ni miaka zaidi ya 20 yuko na hudumia kanisani, lakini ni mwongo ambaye amejivika ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu. Bwana Yesu tusaidie sana wapendwa. Alafu mama yule akaniambia, nilipatwa na butwa Kuona mchungaji ananihimiza kwamba nisiogope wala nisifadhaike, hayo ni kawaida tu, ni kawaida, ni jambo kawaida tu, wala lisinishtue wala kunishangaza, kwa sababu hata hao waganga nao huwa wanaleta msaada. Akamuuliza, sasa pasta, nitafanyaje? Akamwambia, utajichanja kwenye kiuno, hii dawa nitakuchanja mimi, kwa sababu kama unakosa mwenye atakuchanja, mimi ninaweza kukusaidia nikakuchanja kwenye kiuno na huku kwenye mabega. Akamwambia fasi kadha wa kadha ambayo atakwenda kumchanja zile chale, atamchanja chale ili aweze kumpaka hiyo dawa. Sasa akamuuliza pasta, mbona unanichanganya mimi, haya mambo yananichanganya? Akasema wala wala, maana huyo pasta alikuwa ni pasta wa miaka mingi, anaongoza kanisa na tena alikuwa ni mwalimu wa kwenye shule ya Biblia. Bwana Yesu tusaidie sana. Na huyo pasta mpaka leo niko nazungumza, yuko na kanisa na anajidai na kujitapa kwamba yeye ni mwalimu wa shule la Biblia. Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atuhurumie, Mungu atutie nguvu. Watu wamechanganikiwa, lakini kuhudumu Kristo hawaachi, bali wanahudumu miungu na wanahudumu tena Mungu, wanampandikiza Mungu na miungu. Ati huyu mfalme Ahiya naye Bwana akakumbuka kwamba Daudi alikuwa ametembea mbele zangu kwa ukamilifu, kwa wema, kwa utakatifu. Angalia namna Mungu anavyokumbuka. Ikiwa kama ulitembea vizuri, Mungu atakukumbuka. Ikiwa kama ulitembea vibaya, vile vile Mungu atakumbuka. Ati Mungu akakumbuka namna, akamwambia, angalia jinsi Daudi alivyotembea mbele yangu, lakini nilimpokonya ufalme kwa nyumba yake, nikakupatia wewe Yeroboamu. Lakini angalia namna umechukiza moyo wangu, angalia namna umechukiza moyo wangu. Bwana Yesu tusaidie sana wapendwa. Bwana tusaidie. Hakika tunaishi kwenye siku za hawa wa Yeroboamu wanatuongoza katika nchi. Tunaishi kwa nyakati ambazo hawa wenye matendo kama Yeroboamu wanatuongoza kwenye madini, na ndiyo maana watu wengi wamefilisika kiroho aidha kimwili. Huyo mwanamke aliniambia kwamba huyo mchungaji alimpatia hiyo dawa, na tena akamwambia, sasa mimi na hofu, sijawahi kutumia madawa ya namna hii. Akamwambia usihofu, mimi huyu mganga wangu huwa ananisaidia mara nyingi, tena nimekaa naye muda mrefu, lakini yuko na hudumu Kristo. Kristo gani huyo? Wewe na wewe unatunza jibu. Mara akamwambia okay, sasa fanya nikusaidie, twende chumbani au kwenye sebuleni niweze kukuchanja chale ili kwamba niweze kupaka dawa. Hakuna shida, maana hata mimi mchungaji wako huwa nayafanya, na huyo mganga wangu yupo. Hata kama haingiagi kanisani huyo mganga wake, lakini yupo anamhudumiaga. Sikia mahali kanisa limefikia, sikia mahali wa Yeroboamu wako wanabeba watu wa Mungu, wanakosesha wengi hawa watu ambao wamejiingiza katika madhehebu wakiwa na mioyo na matendo ya machukizo kama Yeroboamu. Ati Yeroboamu akawakosesha wana wa Israeli. Hivi ndivyo wachungaji wengi, madini mengi yako yanasababisha waumini kwenda katika njia potofu. Yule mama aliniambia ya kwamba yule mchungaji alimwambia, hapana, mimi siwezi. Sasa wewe ni mchungaji wangu, ni aibu kwangu mimi kama mwanao wa kanisani nivue nguo ili kwamba uweze kunichanja chale kwa kiuno changu. Akamwambia hakuna shida, hakuna shida. Yule mama kaniambia, nilimuepuka huyo mchungaji maana niliona labda naweza kunibaka huyu ambaye hana hata aibu ya kusema kwamba ana mganga wake. Huyu hawezi kuaibika kunibaka. Eti nikamkwepa. Ati wakati huo nikamwambia nipatie tu nichunge hivyo. Baadaye palipita siku moja, akamletea muombaji, akamwambia sasa tutakuwa tunachanga, nitakuwa naleta waombaji wanakusaidia kuomba, kisha na yale madawa ya kutoka kwa mganga wake wa kienyeji anatumia tena vyote. Sikia namna watu wanapandikiza Mungu na miungu.
Na wakijua kwamba neno la Mungu liko wazi linasema Mungu hapandikizwi na kitu chochote kile. Mungu ni mwenye wivu, hataki watu wa kumuchanga na miungu. Lakini hawa ambao ni makuhani wanafanya mambo kama na hayo. Kumbe wapendwa, tujilinde hakika, tujilinde na watu ambao wanaofananishwa na hawa wa Yeroboamu. Eti Yeroboamu akamwambia mkewe, nenda ujibadilishe, nenda ujivike ngozi ya kondoo, nenda ujibadilishe usijulikane kwamba wewe ni mbwa mwitu. Ndivyo watu wengi wanavyodanganywa. Akiona mtu tu anashika Biblia anasema Yesu Mungu, basi anaenda bila kukagua. Kagua mwana wa Mungu, nyakati zimechafuka, zimeharibika. Wakina Yeroboamu wamewapotosha wengi katika madhehebu. Wakina Yeroboamu wamewapotosha wengi huku wakijua wameshaanguka, wameshamchanga Mungu na miungu. Lakini tunapaswa kujitakia kuwa kama vile Ahiya. Eti Ahiya alikuwa alishazeheka, macho yake yakapofuka. Lakini hata kama macho yake yalipofuka juu ya uzehe, lakini kwa sababu alikuwa mapenzi ya Mungu, alikuwa bado anasimama kama vile Bwana anavyotaka. Eti Bwana akamfunulia Ahiya nabii, akamwambia, angalia mke wa Yeroboamu amefanya njama, amekuja atajibadili kama mwanamke mwingine, lakini ninakuambia hii siri kwa sababu uko kwa zamu. Hata leo kuko wale ambao wangali kwenye zamu kama Ahiya nabii. Wengi wamechanganikiwa, wamejichafua, lakini wapo wale ambao wangali kama Ahiya, huyu nabii Ahiya ambaye hata macho yake yalikuwa yamezeheka, lakini macho ya ndani yalikuwa bado yanaona, bado Bwana alikuwa angali anamtumia. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba eti Elia aliposema kwamba manabii wote wa kweli wameuawa, Bwana akamwambia wangaliko 7,000 ambao hawajamuinamia Baali. Bwana Yesu tusaidie sana. Katika hawa wote ambao wamechanganikiwa na kuingiza miungu, wangali bado 7,000 ambao hawajainamia shetani wala kumuhudumia shetani wala kuchanganya miungu na Mungu. Wako kwa ulimwengu wa sasa ambao hawajamchanganya Mungu na miungu. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tupatanishe na wale ambao hawajamuinamia ibilisi shetani. Amen. Neno limetuambia wazi ya kwamba Ahiya akaambiwa na Mungu ya kwamba huyu mwanamke anakuja kwamba aweze kujifananisha kama ni mlokole, kama ni mtu mwema, lakini amekuja na plani na njama hizi na hizi. Ati alipoingia bado hajaingia kwenye nyumba, ngali mlangoni, Ahiya akamwambia, karibu mke wa Yeroboamu, huku amejificha. Hivi ndivyo Wakristo wengi, waumini wengi wamejificha makanisani, lakini ni wezi, ni wazinzi, wana tamaa ya mali nyingi zisizokuwa katika mapenzi ya Mungu. Watu wamechanganyikiwa isivyo kawaida, watu wamemwasi Mungu isivyo kawaida, wapendwa, lakini bado wanagangania makanisani, bado ni mama pasta, mama mchungaji, lakini angalia matendo yake. Ni mtu ambaye anagusa mitishamba, ni mtu ambaye anaenda katika baraza la wasio haki, la wenye mizaa, na Biblia inatukataza. Ni mtu ambaye angali msengenyaji, ni mtu ambaye angali anagusa mitishamba na mchanganya Mungu na miungu. Ni mchungaji lakini bado anagusa miungu, lakini anasema yuko radhi. Hawa ndio wamechafua kazi za Mungu, hawa ndio wanalilia heshima za ajabu ajabu. Mungu wetu atusaidie sana. Eti alipoingia mke wa Yeroboamu, nabii Ahiya akamwambia, karibu ewe mke wa Yeroboamu, na akamwambia kila siri alizozificha. Lakini sasa palikuja adhabu hapo, eti hapa utakapoondoka hapa, mwanao kijana wako atakufa. Adhabu nyingine ambayo alipewa watu kama na hawa huwa wanapewa adhabu na Mwenyezi Mungu. Hakika tumuogope Mungu wapendwa. Ati watoto wa Yeroboamu ati wote watakufa, lakini huyu mmoja tu ndio atakayezikwa na ataliliwa, lakini wengine eti wataanguka kwenye milima, wataliwa na mbwa. Wengine watakaoanguka mitaani watakufa huko, wataliwa na wanyama. Fikiri hapo mwana wa Mungu, adhabu hiyo kwa sababu ya kitu kimoja tu, kupatikiza Mungu na miungu.
Uje ufe kifo cha kuliwa na mbwa. Mungu atuhurumie sana wapendwa. Mungu atusaidie hakika. Neno la Mungu halipiti hovyo, hata kama watu wanaweza kulipuuzia, lakini ni sherti, ni lazima litafika tu, litatimilika. Kumbe ndiyo maana yatubidi wapendwa, tumuogope Mungu, tusienende katika hali ya ulaghai, tusiende katika hali ya kumzoea Mungu na neno lake, bali tuwe watu wenye kumuogopa na kumtii Mungu na kuacha yale ambayo hayampendezi, ili tuweze kuyatenda yale yanayompendeza. Basi wewe unayenisikia kwa siku ya leo, ninakutakia kwamba Mungu akupatanishe na wakina Ahiya ambao hawajachanganikiwa, ambao hawajachanga Mungu na miungu. Akuachanishe na hawa wakina Yeroboamu wa kujivika ngozi ya kondoo kumbe ni mbwa mwitu, ambao wanajibadili, wanajivika kama walokole lakini sio walokole, wanajibadili lakini ni waongo, ni wanafiki. Bwana tusaidie aweze kututenganisha na watu kama na hao wanaolinganishwa na Yeroboamu, ili kwamba uzao wetu, maisha yetu yasije yakapatwa na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Basi neno hili libaki kwenu na kwangu. Bwana tusaidie, Bwana awe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.